Kama DSW tunaamini kwamba hatuwezi tukawa sehemu zote, tukatamani kwamba tupande mbegu hata kama sisi tukiphase out, lakini kuwe kuna uwezo wa NGOs za kitaifa kuendeleza hizo kazi. Kwa mfano sasa hivi mradi una phase out, lakini tunaamini kwamba kwa kushirikiana na hizo NGOs, kuimarisha uwezo wa hizo NGOs, wataendelea kutoa huduma na kutafuta rasilimali kwa ajili ya kuwasaidia vijana na serikali. Kwa hiyo intention pia ilikuwa ni kwamba hizo NGOs ziweze kuendeleza shughuli za vijana. Sisi kama taasisi tungependa kuona NGOs zingine zinawafikia vijana wengi zaidi, na hatuna rasilimali ya kufikia vijana wote. Lakini tukijenga uwezo wa NGOs zingine, tunatengeneza nguvu moja na kuwafikia vijana wengi zaidi kwa rasilimali chache.
Leo hii tumekutana hapa kujadili maendeleo ya mradi pamoja na kufunga mradi wa Silale ambao ulikuwa unafanyika katika mikoa mitano: mkoa wa Mwanza, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Arusha. Tumeona kwamba asasi zote sasa zinafahamu sheria, taratibu na miongozo mbalimbali inayoendana na masuala ya afya ya uzazi pamoja na masuala ya uzazi wa mpango. Na pia kutokana na masuala ya resource mobilization, asasi zote zimeweza kupata miradi nje ya DSW na kuweza kutanua wigo wao wa wafadhili katika masuala ya afya ya uzazi pamoja na masuala ya uzazi wa mpango. Pia tunaona kwamba ushirikiano kati ya asasi na idara mbalimbali za serikali katika ngazi tofauti zimeongezeka wakati wote wa utekelezaji wa mradi, ikiwa pamoja na kupeleka ripoti za utekelezaji katika ngazi husika. Na pia tumeona kwamba asasi zote zimeweza kuanzisha platform mbalimbali za kujadili masuala ya afya ya uzazi ama masuala ya uzazi wa mpango katika halmashauri yao kwa kushirikiana na wadau wa serikali.
Ni hatua kubwa kwetu kwa sababu DSW Tanzania tumezoea, mara nyingi tumekuwa tukiwawezesha vijana moja kwa moja, lakini katika mradi huu tumeweza kufanya kazi karibu na asasi, na dira yetu sisi ni kumuona kijana wa Kitanzania anawezeshwa katika kutambua vipaji vyake na kujiletea maendeleo yake. Tunategemea kwamba kwa fesi ambayo ya mradi huu unaisha, basi yale yote ambayo yameweza kufanyika, viongozi wa serikali katika wilaya husika wataweza kuyaendeleza vizuri na matokeo yake yataendelea kupatikana.
Sisi tushazoea mradi unakuja, unajenga majengo, unatoa hela kwa watu, wanafanya miradi vijana na nini, lakini wao wamekaa kwenye advocacy, uchechemuzi, uraghabishi, wana lugha fulani wanazitumia ambazo kwetu sisi mara kwanza it was very difficult to understand kabisa, nawaambieni. Lakini baadaye tunavyozidi kwenda tukawa tunawaelewa sasa. Kumbe wenzetu walikuwa wanataka baadhi ya vitu, sera, mipango yetu ibezi kuangalia namna gani tutawasaidia vijana katika swala zima la afya ya uzazi na uzazi salama.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.